Ahlan wa sahlan na marhaba, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, natumai umzima na ubuheri wa afya zaidi. Popote pale ulipo, natumai umeweza kukaa popote pale kuhakikisha kuwa unatupatupa jicho kwa ajili ya kufuatilia kipindi cha Talanta na Sanaa. Kama ilivyo ada na kawaida, mimi nafahamika kama Andalla Francis Dennis na niko hapa na kikosi kizima kuhakikisha kuwa tuna kufikishia kipindi hiki kwa njia moja kwa moja, sauti mubashara pamoja na picha zilizo safi zaidi. Kama unavyoona, niko naye mchambuzi wa masuala ya kisiasa, mkereketwa, mkufunzi, atakuwa anajitambulisha. Si mara ya kwanza yeye kuonekana katika kiwambo cha runinga hii ya Talanta Mwanza Media. Karibu sana Bwana Lucas.
Shukran ndugu Francis.
Yes, naomba ujisikie huko nyumbani kwa sababu sio mara ya kwanza wewe kuwa hapa.
Shukrani sana.
Yes, pilka pilka zinakupelekaje?
Tunamshukuru Mungu kwamba ni mwaka mwingine, na mimi kwangu nasema ni mwaka wa neema, kwa sababu ni mwaka wa kumtegemea Mungu.
Yes. Okay. Naam.
Nimechoka kutegemea watu, kwa hiyo nitamtegemea Mungu kwa huu mwaka na kuona kwamba Mungu atanifikisha wapi.
Yes. Naona pia tumetoka katika mwaka 2023, mwaka ambao tunaweza sema ulianza ukiwa mgumu kidogo, lakini ulikamilika ukiwa na natija chungu nzima, tukiangalia masuala ya talanta na masuala ya elimu pia, kwa sababu majibu tuliyoyapata darasa la 8 na kidato cha 4 pia yalikuwa ni majibu ambayo yanaonyesha natija chungu nzima, majibu ambayo yameweza kunakshi na kupendeza. Pengine tu uweze kutueleza hali ilikuwaje kule ambako wewe uko.
Kwa kweli watoto wetu pia walifanya vizuri na tunamshukuru Mungu kwa hilo, lakini siku hizi hatuangalii sana kwamba nani aliyefaulu.
Yes.
Kwa hiyo kufaulu ni kwingine na kuendeleza kile kitu ambacho alichokifanya ama kumtendea haki yule aliyefanya vizuri ama aliyefaulu pia ni mzigo mwingine kwa wazazi.
Naam.
Kwa hiyo wako watu ambao walikula sikukuu ama msimu wa Krismasi vizuri, wengine tulikuwa tunajiuliza kwamba itakuwaje.
Naam.
Wako wazazi wengi walijiuliza sasa itakuwaje, huyu mtoto ataendaje shuleni tena?
Naam.
Kweli kashafanya vizuri, anahitaji maua yake, anahitaji kupongezwa, anahitaji kutendewa haki pia.
Naam.
Na kumtendea haki ni kufanya kila kitu ambacho labda alichokuwa anafanya bidii shuleni. Kwa hiyo wako wazazi ambao huu mwaka umekuwa wameanza ukiwa na ugumu wake pia, kwa sababu kuna school fees, kila kitu kime change, maisha yamepanda, mshahara labda kwa wale ambao wanafanya kazi uko pale pale.
Ni kweli. Naam.
Kwa hiyo ila tunamshukuru Mungu tu kwa kila jambo, kwa sababu tumeona labda hivyo ndio itakavyokuwa sasa.
Nataka pia tuweze kuangalia pia swala zima la soka, tukizungumzia madimba tofauti tofauti ambayo yaliweza kuandaliwa. Lakini kabla tufike huko, tunaona pia tuko katika wiki ambayo iko na mpwito mpwito mwingi, maswala yamekuwa mengi zaidi.
Naam.
Tunaona mahakama inasema hivi, tunaona wakili mwenye tajriba Ahmed Nasir kidogo pia akazuiliwa kuingia pale, LSK naye ikaingilia pia inajaribu kuwashtaki wale majaji na mambo mengi pia yameweza kufanyika.
Naam.
Na pia tukikumbuka pia kuna maswala ya Airbnb zile na shughuli nyingi zaidi ambazo zipo. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kwa faida yako tutakuwa tunagusia vitengo tofauti tofauti, kwa sababu kwa bahati nzuri pia tuko naye mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Na mimi huwa naamini kitu kimoja, Bwana Lucas.
Naam.
Huwa naamini kuwa talanta naichukulia kama kipande cha nyama ama kipande cha tutakihitaji. Yeah, acha niseme kipande cha nyama ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kuliwa.
Naam.
Yule mpishi ama yule mmiliki wa kile kitoweo ana uwezo wa kuamua kuichemsha ile, lakini kuna mwingine pia ana uwezo wa kuamua aiweke virutubishi vingi, kitunguu saumu, chumvi, mafuta na mambo mengi zaidi.
Naam.
Na mimi huchukulia hivyo ndivyo talanta ilivyo, kwa sababu talanta ukichukulia hivi hivi nayo itatoa majibu hivi hivi, lakini ikiwekewa virutubishi vingi zaidi nayo itakuwa inakuja na natija kwa yule ambaye ni mwenye ile talanta.
Naam. Kweli. Naam.
Nimezungumza hivyo nikijaribu kumaanisha kuwa mfumo wa kielimu ambao tuko nao siku ya leo, nilikuwa hapa na mchambuzi Ahmed Saida na akajaribu kutueleza kuwa ni taarifa ambazo zinafurahisha zaidi, kwa sababu Tecno, ile simu ambayo tunaitumia, ile ni product ya CBC ya mataifa kama ya Uchina na Japan kule CBC.
Naam. Naam.
Na sasa hivi wewe ni mwalimu na pia tuko na CBC nchini Kenya, na kulingana na vitu ambavyo vinaonekana vinaendelea sasa hivi ni kwamba CBC ni nzuri, inaonyesha kuwa inajaribu kupatia talanta kipaumbele, lakini je, imeweka paruanja, ni matokeo yake yatakuwa yepi?
Naam.
Ama bado Mkenya atabaki kusubiri? Kwa sababu kuna baadhi ya wazazi wanasema kuwa CBC inaonekana imekuwa mzigo, imeleta mzigo mkubwa kwa mzazi.
Labda niseme hivi kwa upande wote, nisijaribu kulemea ama kukashifu tu.
Yes. Naam.
Kwa Kwanza tuanze kwamba kila mabadiliko yana changamoto zake.
Naam.
Mfumo wa 844 ulipokuja nafikiri 1984 kitu kama hicho, miaka hiyo ya 80s ilikuwa na changamoto zake.
Naam, naam. Yes.
Vile vile hakuna mtu alijua kwamba itakuwaje. Kwa hiyo hichi ni kipindi kigumu kwa serikali, ni kipindi kigumu kwa wazazi, ni kipindi kigumu pia kwa watoto wetu, the learners vile tunawaita sasa hivi, kwa sababu wako kwenye kipindi ambacho tunajaribu, kipindi ambacho labda tunaangalia itawezekana ama haitawezekana.
Yes. Naam. Yes. Naam. Ni kweli.
Kumbuka kwamba huu si mfumo original kutoka kwetu, ni mfumo ambao tumeuchukua kutoka China, Amerika, mataifa ambayo tayari yameendelea, ambao labda kwa kiwango kwa mataifa ambayo yameendelea ni mfumo mzuri sana, na kwetu katika taifa letu inaweza kuwa mfumo mzuri with the time, lakini kwa sasa hivi bado una changamoto.
Ni kweli. Naam.
Kwa sasa hivi bado watu wanatafuta kujitambua, wadau wa elimu wanatafuta kujitambua, tufanye nini hivi, itafanya kazi hivi, itafanya kazi, masomo yalikuwa, hebu ngoja tuyapunguze, tujaribu kumerge hii na ile, hebu watoto waanze kuchagua hichi na kile. Kwa hiyo bado pia serikali inajitambua, bado wadau wa elimu wanajitambua. Nakumbuka wakati ambapo committee ilipofomiwa na president, hii task force committee ya kuangalia ECBC iwe iweje, mimi pia nilipeana maoni yangu na nashukuru pia waliajibu kwa kweli.
Naam.
Na maoni ambayo niliopeana nilisema kwamba maybe tumeharakisha na labda hatujaharakisha, lakini mimi nilisema kwamba tumeharakisha kwa sababu huu ni mfumo ambao ni competence based.
Yes.
Vitu lazima viwe practical, sio kwamba ni vitu theories.
Naam, naam.
Na ukiangalia shule ambazo labda hazina infrastructure nzuri, huyu mtoto kweli tunataka tumkuze practically, lakini tutamkuza vipi?
Yes. Naam.
Labda mtoto tu anataka kuingia kujua mambo ya mziki, awe mwanamziki, lazima kuwe na vifaa vya kumfundisha yule mtoto. Huyu anataka kuwa mwogeleaji, lazima kuweze kuwa na vifaa vya kumwezesha kuogelea na kuweza kutimiza ndoto yake. Huyu anataka kuwa dansa, kuna vitu vingi. Kwa hiyo infrastructure bado itaturudisha nyuma kama taifa, lakini kiupande mwingine ni mfumo mzuri. Tukiwa na uvumilivu na tuunge mkono na tuangalie stakeholders vile wanavyoweza kufanya, naamini hicho ndio kile kitu ambacho watoto hasa wa Kenya wanachokihitaji. Tulikuwa tuhitaji mfumo watoto kurauka saa 10, watoto kukram, watoto kufa kwa sababu ya stress, na yete anaweza kufanya kitu. Leo watoto wakuwa wanachukua, kwa mfano shuleni pale, leo wazazi wakuwa wamekuja kuchukua majibu ya watoto wao waliofanya 6, kinaitwa KPSEA, na mzazi ananiuliza hii ni nini, exceeding expectations. Sasa mtoto unajuaje amefaulu? Meeting expectations nini below. So akaangalia, mimi pia nimeridhika kwamba mtoto hajaandikiwa pua, mjinga, akufaulu, amepata 20. Kwamba mtoto kuna kiwango cha kumsaidia na kuweza kujua kwamba jamani, malengo ameyafikia ama malengo hajayafikia,
Naam.
yuko chini ya malengo, tutamsaidiaje kwa upande mwingine. Kwa hiyo CBC uzuri wake ni kwamba hakuna mtoto kufeli, hakuna mtoto kuwa na stress ya nani ya mambo kama hayo, kukram na nini.
Naam. Mpenzi mtazamaji, kama unavyosikia basi ni Bwana Lucas ambaye tuko naye na anajaribu tu kutueleza jinsi ambavyo akiweza tu kuweka katika mizani swala hili la mfumo wa kisasa, mfumo wa CBC ambao umekuja na mabadiliko yake, na siku zote tunasema mabadiliko huja na sehemu mbili, lazima huje na sehemu ambayo ina manufaa na lazima huje na sehemu ambayo ina faida.
Kweli kabisa.
Ile sehemu ambayo kunradhi kuna changamoto, kwa sababu kila mabadiliko yana changamoto zake.
Naam.
Nikikumbuka tu kitambo kidogo wakati rais ni hayati sasa hivi Mwai Kibaki alipokuwa anazungumzia kufanya ujenzi wa Thika Highway, ni watu wengi waliweza kulia, majumba yaliweza kuvunjwa, lakini kwa sababu yule ni mwana economist ama tuseme ni mwanauchumi, alikuwa anaiona ile picha kuwa kutafunguka njia za kibiashara.
Sana.
Kwa hiyo pia sisi hata tuseme kuwa mfumo ule ambao uliweza kuweza kupigwa msasa zaidi na kuweza kuletwa na marehemu pia Profesa George Magoha kama sijakosea, ni mfumo ambao pengine tukiwa na subra utakuwa unaleta natija fulani.
Naam. Utazaa matunda, naamini.
Bwana Lucas, wewe umekuwa nyanjani, na ninapozungumzia nyanjani tunasema kuwa Watu wanatoka nyanjani, matatizo yapo nyanjani, pengine faida zipo nyanjani, talanta zipo nyanjani.
Naam. Naam.
Na tunapoendekeza swala zima la kuhakikisha kuwa tunajaribu kuafiki maswala kadhaa katika nyanja zile, umekuwa kule Kasemeni ambako ligi tofauti tofauti zinachezwa, umeweza kufika pengine wao ukaweza kushuhudia ligi ya Rashid Abdalla, pengine ulifika Msambweni ukaweza kushuhudia ligi ile ya Faisal, ligi nyingi tofauti tofauti.
Naam. Faisal, yeah.
Nataka uweze kutueleza ni mabadiliko gani ambayo umeyaona positive ambayo yameweza kujitokeza katika ligi zile.
Yaani nitasema kwamba kuanzia mwaka jana mwezi wa 10 hapo na hiyo holiday ndefu iliyokuwepo, tumeshuhudia michuano mingi, ligi nyingi, na hizi sitazita ligi nyingi tu, bali ligi zilizokuwa na faida na matunda yake na mwonekano fulani.
Naam. Yes. Naam. Naam.
Kwa hiyo kwa mfano ligi iliyokuwa ya Rashid Abdalla, leo kuna kijana ambaye amesaini jana Bandari rasmi ambaye anaitwa Hamisi Sergio kutoka Kitivo kwa timu iliyoshinda wakati wa Rashid Abdalla Cup.
Yes. Naam. Naam. Yes.
Na hiyo imepatiana watu mihemko fulani, imepata tu morali fulani ya kusema kwamba soka tukicheza vizuri, tukipewa platform, siku moja tunaweza kuperform, tunaweza kuwa mahali fulani, inaweza kuwa ajira kwetu.
Naam. Yes. Naam. Naam.
Kuna Lampard ambaye sasa hivi pia yuko Bandari, alikuwa acheza AC Asad, ametoka Bumbani FC. Kwa hiyo Kwale kumechangamka, Kwale hizi ligi zimezaa matunda, na shukrani sana kwa viongozi ambao wameangalia mbali zaidi, wametoka kwa macho ya kisiasa na saizi wanasema kwamba acha tuweze kuwasaidia vijana waweze kuwa ambassadors kule, kwa sababu ukiangalia Kwale ukapata labda vijana watatu, wanne, watano saizi wanachezea Bandari na kwingine, scouts wanakuja hapa kama ilivyokuwa Faisal ya Rashid Abdalla, tuliona kwamba watu mpaka president wa Yanga alikuwa hapa.
Naam. Naam. Naam, naam, naam.
Kwa hiyo kuna ingine ilikuwa Kiweke juzi tu inaitwa Tiwi Ndogo, tulikuwa na Ghost Mulei.
Yes.
Kwa hiyo vijana saizi wanacheza na malengo, hawachezi tena kwamba ile mzaa tu, wanacheza sema jamani, tunataka platform ya kuonekana na tunajua tutaenda mbali.
Naam. Yes.
Na hicho ndo kitu ambacho kwa nakipigania ndugu Francis, hicho ndo kitu ambacho tulichokuwa nakitazamia kwamba talent zipo mashinani, tunahitaji kutoa wawili watatu, alafu wawili watatu watatoa wengine wawili watatu, na kesho itakuwa imetimiza malengo ambayo tunatarajia kuona vijana wetu wanavyokuwa.
Naam.
Juzi pia tulikuwa katika mkutano wa shirika la Samba Sport ambao wana plani fulani ya kuweka soka kwa ajili ya peace, na wametarget mataifa ya Kenya, Tanzania na Mozambique, lakini zile sehemu chache wanaozungumza Kiswahili.
Yes. Naam. Naam.
Kwa hiyo hapa wakachagua Mombasa, Kisauni pamoja na Kwale County.
Yes. Naam.
Kwa hiyo ukimaliza unaenda Tanga, Mtwara, then Mozambique.
Naam, naam.
Lakini ukiangalia pia ni soka.
Yes.
Soka kwa wakina dada, soka kwa wanaume. So ukiangalia pia kuna malengo fulani.
Naam.
Kuna mahali ambapo hizi talent zinaenda. Kwa hiyo kama tutashirikiana, wengi wadau wengi watajitokeza, tutaweza kuwa na malengo ya kwamba tuweze kukuza hizi talanta ambazo ziko mashinani.
Naam.
Mimi nakuhakikishia utasikia watoto wa vipanga, vijana wa vipanga tena mtaani, utasikia sijui vikundi haramu, kwa sababu watapata kitu cha kujiengage. Na mimi tulipokuwa tunaulizwa kuhusu matarajio yetu, mimi nilisema kwamba matarajio yangu mwaka ni kuona kwamba vijana wana feel respected.
Naam, naam.
Sio kwamba wa feel kwamba wako respected, wa feel kwamba they are important in the society.
Naam.
Si kuwa profiled na majina na maneno, hapana, tuwapatie opportunity.
Okay.
Naam.
Najua tunafaa tuzame, lakini nataka tuweze kuzungumzia mambo mawili before tuweze kuzama kwa dakika moja moja, tafadhali naomba niweze kupatiwa. Nataka tuweze kuangalia swala zima la mbali na tuseme kongole pia kwa shirika la Samba Sports kwa ushirikiano na FKF tawi la Kwale pamoja na anaitwaje Musa Otieno, kwa sababu tuliona kuwa kulitolewa mafunzo kwa wakufunzi, mafunzo kwa marefari, na sasa hivi unapoenda katika uga tofauti tofauti ambayo unaona viwanja tofauti tofauti ligi zinachezwa, unaona kweli inapendeza zaidi kuona waamuzi ama marefari wenye umri mdogo, unaona pengine wakufunzi wenye umri mdogo, inaonyesha kuwa kidogo kuna mahali ambapo kijana anapelekwa.
Yeah. Na Musa Otieno, naam. Kweli kabisa.
Pengine unahisi kuwa swala hili la kuwawezesha, na pia nimeona jenda kidogo pia imezingatiwa, kwa sababu utaona mabinti pia wanahusika kuchezesha ligi hizi kama marefari wa katikati mwa uwanja ama marefari wasaidizi.
Naam.
Pengine swala hili unaweza ukalichukuliaje upande wako kuhusu hasa wakufunzi ambao ni wachanga ambao wanaweza kukuzwa sasa hivi?
Nafikiria kwamba tunakuwa.
Yes.
Nafikiria kwamba watu kuna kitu wamekiona hapo mbeleni, hapo mbele.
Naam. Naam.
Kuna kitu ambacho wamejua kabisa kwamba ni faida, na wakati fulani walikuwa wanatumika tu labda kisiasa, walikuwa wanatumika kufurahisha watu wengine, lakini watu wamegundua kabisa kwamba kuna ajira, kwa sababu huyu mkufunzi refari anapochezesha hizi local games anapata 1500 kwa mfano kwa kila game.
Naam. Yes. Naam. Yes.
Hiyo itakuwa imemsaidia pia. Hiyo atajua kabisa kwamba ataongeza bidii, atajua kabisa kwamba ninapochezesha ligi moja ama nimepata ligi nne kwa wiki na karibu 7,000 6,000.
Naam.
Unanielewa?
Ni kweli.
So kwake itakuwa ni ajira. Kwake lazima atatilia maanani kile kitu ambacho anachokifanya.
Naam, so dakta, mpenzi mtazamaji, karibu tena. Tulikuwa tumekumbwa na itilafu za kimitambo kidogo, ikabidi tuweze kutokomea, lakini tumerudi kwa mpigo zaidi, na niko naye mkereketo wa masuala ya kisiasa, mkufunzi, na pia anaketi katika benchi la maamuzi ya masuala ya drama na music festival katika kiwango cha kitaifa pia, Bwana Lucas Baraka, karibu tena.
Asante.
Yes, tulikuwa tunazungumzia hatma ya marefari ama waamuzi wa mchezo wa soka ambao wanakuwa pale kuhakikisha kuwa sheria zote 17 za mchezo wa soka zinaweza kufuatwa kwa ufasaha zaidi, na tukaweza kusema kuwa kuna wale waamuzi ambao ni wa umri mdogo ambao wamepitia mafunzo, na ukaweza kugusia kuwa sasa hivi imekuwa na tija zaidi kwa sababu wanapata ajira ya kuweza kuchezesha michezo ile, hawatoki mikono mitupu.
Naam. Naam.
Yes.
Ndio kwa nasema kwamba tunashukuru kwa sababu inawapatia morale, na naamini watakuwepo wakufunzi wengi zaidi, na tunafurahi tunapoona uwanjani, kwa sababu uwanja sasa hivi na nino soka mashinani sasa hivi inatengeneza ajira pia kwao, kwa sababu anapokuja uwanjani kwa kiwango kidogo ambacho aweze kutoka nacho 1,000 kwa, lakini unapata ikifika semis anaweza kulipa 1,500, watu wakiwa watatu wanalipwa hivyo hivyo 1,500 kila mmoja.
Naam. Naam. Yes. Yes. Naam.
Kwa hiyo unapata ukipata mechi nne unapata kwamba una kitu kwa mwezi.
Ni kweli.
Kwa hiyo naamini kabisa kwamba lazima watatilia maanani na ni morali kubwa sana kwa wakufunzi wetu sasa hivi.
Ni kweli.
Naam.
Tunapoangalia swala zima, nataka tuingie tu katika swala zima la masuala ya mchezo wa soka katika viwango tofauti tofauti, na tukiangalia taifa la Kenya linapojiandaa kuweza kuwa mwenyeji wa masuala wa ile AFCON, ambapo itakuwa wale Waingereza wanasema it's a joint ticket ya Kenya, Uganda pamoja na Tanzania kama sijakosea.
Naam.
Na je, ukiangalia tuko na utayari, kwa sababu tukizingatia kuwa katika viwanja ambavyo viliweza kuorodheshwa kuwa huenda vikawa viko tayari kwa wakati huo nchini Kenya, sijaona kiwanja ambacho kimetoka katika mkoa wa Pwani, na I stand to be corrected, wale Waingereza wanasema hivyo. Pengine unahisi kuwa kufikia huo muda itakuwa tuko na utayari wa kuwa na viwanja, ama pengine Pwani huenda ikashuhudia mchezo ule, ama itahitajika kusafiri hadi katika viwanja tofauti tofauti ambavyo viko nje ya mkoa wa Pwani?
Nafikiria kwamba itakuwa aibu kama mataifa yetu ya Afrika Mashariki yatashindwa kukaribisha mashindano hayo, kwa sababu kwa mfano South Africa ilikuja juzi tu, ilipata uhuru juzi tu kabla mataifa mengine yote, lakini wao tayari walisha host World Cup.
Naam. Ni kweli. Yes. Naam. Naam.
Kwa hiyo nafikiria ni sisi kuna utepetevu fulani, kuna vitu fulani ambavyo hatujavifanya sawa, ila kile kitu ambacho nachokifahamu ni kwamba wamechukua viwanja viwili viwili kutoka katika kila taifa.
Yes.
Kwa mfano CCM Kirumba ambayo ina uwezo wa kuweka mashabiki 65,000, Kasarani Nairobi Kenya, ambayo ina uwezo wa kuweka mashabiki pia 65,000, na Nakivubo nafikiri Uganda, ambapo pia ina uwezo wa kuweka mashabiki hao hao.
Yes. Naam. Naam.
Alafu viwanja vya pili nafikiri vina uwezo wa kuweka mashabiki 35,000 wa kuendelea.
Naam.
Kama watenda Kakamega wataangalia nani kiwanja kimoja kule, lakini pwani hatupo.
Naam.
Pwani hatuna kiwanja kwa sasa hivi.
Unahisi shida iko wapi? Kwa sababu hata Kwale County sasa hivi unaposikia kuna uwanja wanasema umeweza kukamilika 90% kufikia sasa, lakini sasa ukiangalia uwanja ule pia mimi sijaweza kufika katika ule uwanja ule nikaweza kuhakiki taarifa ambazo nataka kuzisema hapa, lakini je, ule uwanja unatazamiwa kuweza kupatia fursa timu kama Bandari ije icheze pale kama uwanja wake wa nyumbani? Kwangu nitasema ni furaha kwa kaunti ya Kwale, lakini pia nitasema ni jambo la aibu kwa timu ya Bandari ambayo iko katika chini ya udhamini wa ile tunahitaji kwa lugha ya Kiswahili, poti ile ambayo iko pale kwa lugha ya Kiswahili kidogo ile neno linanipiga chenga, Bandari.
Ya Kwale, Bandari. Naam.
Tunaposema pale Kilindini, tunapozungumzia swala hilo ni aibu kubwa, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa pale wakati ile timu ya Ras Select ikiweza kuchuana na Bandari Youth, na nikaona kulingana na hadhi ambayo ile timu iko nayo haifai kuwa na uga kama ule.
Nafikiria Mbaraki au kuwa uwanja ambao ungetakikana kutumika na timu yetu ya Bandari.
Naam.
Kile kwa ni kiwanja, ile ni klabu wako pale, kwa ni klabu tu ya watu kama welfare walikuwa wanakutana pale, watu ambao wanataka kufanya mazoezi yao wanafanya pale.
Yes. Naam.
Lakini kwa sababu ya ukosefu wa viwanja, tulikuwa na stadium nzuri sana ilikuwa inaitwa Mombasa Stadium, ambayo nafikiria bado iko under renovation mpaka leo.
Yes. Yes. Naam.
Lakini pia ukiangalia stadium kwa sasa hivi tayari kumejengwa jengwa nyumba nyingi tu pembeni, ambao unashindwa kwamba itakuwaje, haifikii kiwango chochote kile cha kuweza kusema ni uwanja tena.
Yes. Naam.
Kwa hiyo ni aibu kubwa, na ukiangalia kama kaunti ya Mombasa sasa hivi hakuna mahali pengine, hakuna nafasi yoyote unless wajenge kiwanja hewani, lakini hakuna tena kwa sababu ya ujenzi ambao umeendelea, population imekuwa kubwa, kwa hakuna mahali wanaweza kuweka kiwanja tena cha standard yoyote ile ambayo labda timu yetu ya Bandari inaweza kufanyia mazoezi ama kualika timu nyingine kuja kucheza.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo tasema labda Kwale County itakuwa imepata hiyo fursa, imebarikiwa kwa sababu wawekezaji watakuja pia, na maybe itafungua opportunity nyingine kwa kaunti yetu ya Kwale, lakini ni aibu kubwa.
Yes. Naam. Pengine tukiangalia swala la michezo pia kuna kitu kidogo ilikuwa tumeweza kukifumbia macho kidogo.
Naam.
Tuko na klabu ambayo inacheza ligi ya NSL, tuseme daraja la pili, ile SS Asada ambaye anakuwa mwakilishi wa kaunti ya Kwale katika ligi hiyo.
Naam. Naam.
Na nimeweza kuanzia huko nikijaribu kuangalia mchango wa wachimba madini Base Titanium. Wameweza kufanya kazi kuntu, kama naweza kusema hivyo, kwa sababu ya kuweza kukuza talanta.
Naam.
Wako na uwanja wao wao wenyewe ambao pia mimi nishaienda katika uwanja huo na nikashuhudia jinsi uga huo ulivyo katika ligi yao, na ni picha nzuri. Pia wao wamehusika katika udhamini, walitoa udhamini wa takriban shilingi milioni 3 kwa timu ile ya SS Asad.
Naam.
Lakini SS Asad ile kuna tetesi ambazo zipo kuwa wanafungasha virago wana Base Titanium, wachimba madini wale watakuwa wanaenda. Na je, unahisi kuwa wakati huu serikali inafaa ifanye nini? Tunataka kuangalia mchango wa serikali katika ukuzaji wa talanta, hasa talanta ya soka, kwa sababu tumeona watu binafsi, ofisi binafsi zimeweza kujitokeza, lakini hatujaona initiative ambayo tumeambiwa hii sasa ni initiative ya county, ama tuambiwe hii ni ligi ya county, county imeweza kujitolea kuweka mchuano huu.
Mimi nafikiria kwamba ni pigo kubwa kwanza kwa Base Titanium kuondoka, na labda ni sawa kama walikuwa na kiwango cha namna, labda walikuwa na miaka ya namna kwamba kwa baada ya miaka fulani walikuwa wanatakana waondoke, ni sawa, lakini serikali ilikuwa inatakana kuwa na plan ya kuendeleza yale ambayo walikuwa wanafanya kwa wakazi, kwa wale wafanyakazi wote ambao waliokuwepo wataendapi, na zaidi ya yote walikuwa na ufadhili mzuri sana kwa wanafunzi wa shule, full sponsorship.
Yes. Yes. Naam, naam. Yes. Naam. Naam. Naam.
Serikali inataka nijue kwamba itakuwaje kwa watoto, na vile vile kama ulivyosema kushuhudia na neno kazi kubwa ambayo wamefanya katika showground, uwanja ambao sasa hadi sasa hivi, kweli kabisa ni sikitiko, na hatujui kwamba serikali inasema nini kwa sababu haiongei.
Naam. Naam. Ni kweli.
Watu wanasema tu kwamba baada ya mwaka huu watakuwa wamefunganya virago wameenda, lakini hatujui kwamba itakuwaje.
Naam.
Wale watoto ambao waliokuwa wanafundishwa na Base, talenti ambazo walizokuwa wanazisupport, kwa sababu kila mwaka msafari kwa kuna ligi ya Base Titanium, wamepartner na Samba Sport, Wamepartner na Esasad, wamepartner na watu wengi na wamejitoa kwa kila kitu, wamejengea watu.
Ni kweli. Naam.
Hatujui kwamba serikali inasema nini.
Kweli.
Serikali pia nayo imefumbia macho, imekaa kimya, na huenda labda kila kitu kikabakia tena zero, kurudi zero na kutojua kwamba itakuwaje tena.
Ni kweli.
Naam.
Na pengine nizungumze na mpenzi mtazamaji. Mpenzi mtazamaji, tunakujia moja kwa moja kutoka hoteli ya Prideinn, moja kati ya hoteli ambayo iko na fahari yako. Utakapofika mahali hapa utaweza kujivinjari na kuvutiwa na mazingira jinsi yalivyo. Tunazungumzia swala zima la talanta na tuko katika awamu ya pili ambayo ni awamu ya mwisho katika kipindi cha siku ya leo, ambapo tuko naye Bwana Lucas. Tunazidi kufanya uchambuzi wa hapa na pale ili kuhakikisha kuwa swala zima la talanta linapatiwa kipaumbele kwako wewe mtazamaji na kwa yeyote ambaye yuko na talanta na yuko pale nyumbani. Tunaingia katika hoja kama moja ama mbili hivi za mwisho mwisho katika kipindi cha siku ya leo, tuweze kuangalia.
Naam. Naam.
Sasa hivi tumeona serikali ina jukumu la kufanya, jamii ina jukumu la kufanya. Sitaki kuigusa sana jamii kwa sababu nimeona kunao wanajamii ambao wamejitolea kuhakikisha kuwa talanta wanazienua.
Naam.
Sasa hivi tunataka kuangalia, je, mfumo ambao tuko nao unafaa ufanye nini katika masuala ya talanta, ili tusiweze tu kuishia pale, kwa sababu kuna vijana ambao wako na talanta wako mashuleni, shule inapopata tuzo, certificate na nini, basi hiyo imeishia hapo. Kuna kitu ambacho pengine kinafaa kifanywe zaidi hapo ili tuweze kutoa msaada kwa wanafunzi.
Jambo kubwa la serikali si kupatiana watu pesa, bali ni kutengeneza platform ya watu kujitengenezea pesa.
Naam. Yes.
Sisi hatuombi serikali kwamba itupatie token ya kuishi, tunipatie 100 ama 200 ama elfu.
Naam. Naam.
Tupatie platform, tengeza platform kubwa, tuambie ni kama mfumo wa CBC.
Yes.
Watoto wakitoka kiwango cha ataenda wapi?
Yes.
Watu wanakuwa mafundi watakuwa mafundi pande gani?
Naam.
Hawa watoto kuna kampuni ngapi ambazo wanaweza kuzifanyia kazi baada ya kupitia mafunzo yote ambayo wameyapata?
Naam.
Kwa sababu kama ni competence based, basi kuna vile wanavyotengenezwa.
Naam.
Kwa hiyo hawa watoto pia nimeshuhudia kwamba shule nyingi sasa hivi zinafanya trials, zishafanya trials zinachukua wachezaji kwa sababu wanataka kuinua kiwango cha soka cha shule zao pia katika michezo ya kitaifa.
Naam. Naam. Naam.
Lakini baada ya hapo wanaenda wapi? Mimi nafikiria kwamba ni wakati mwafaka tuweze kuangalia pia soka kama talanta, kama sehemu ya mapato ya mtu.
Naam.
Na tunapotengenezewa platform za namna hiyo kwamba mtoto anajua kwamba nitacheza na baada ya kucheza kuna mahali nitakapoenda.
Yes.
Angalia Coast nzima kwa mfano, Coast Region, tukiangalia kwamba timu ambayo utasema kwamba ukipata nafasi ya kuchezea pale basi umepata ajira ni Bandari.
Yes. Yes.
Au wengine wote bado wanajitafuta, bado wana struggle vijana kukuza talanta zao, labda Mungu apige tochi siku moja waweze kuonekana labda na Bandari ama vilabu vingine tofauti.
Ni kweli. Naam.
Lakini nafikiria kwamba ni wakati ambapo serikali inatakana kuchukua swala la talanta kwa kiwango kingine, kwa mtazamo mwingine tofauti.
Naam.
Na labda sijui kama litakuwa swala na ni jambo la mwisho, ila nafikiria kwamba tunatakana pia tuwe wa kweli.
Naam.
Serikali inapong'ang'ana kupigana na hii neno ambalo wametumia sana cartels katika labda ofisi za serikali na nini, zipo pia kwenye talanta zetu, ziko pia kwenye ofisi za ambazo zinashughulika pia na talent vile vile.
Yes. Naam.
Kwa sababu utaangalia kuanzia mwanzo uchambuzi wa uchaguzi wa vijana, selection ambao wanaifanya, kuangalia vijana kwenda kwenye labda timu za taifa under 20 ama under 21, Harambee Stars na kadhalika.
Yes. Naam.
Ukiangalia majina, ukweli wa mambo unapata kwamba ni wale wale wale, miaka nenda miaka rudi, wale wale, tofauti hatuoni.
Yes.
Hatuoni hari ya watu vijana au wazee kuchezea taifa lao na kadhalika.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu hawafiki mashinani. Kwa nini? Kwa sababu kila mshikadau wa spoti ana klabu yake. Na nini nalotokea? Unasikia bwana, mimi nataka kocha amekuja kweli ni mgeni, lakini analazimishwa, mimi na vijana wangu watano timu yangu. Yule mwingine aseme na vijana watano. Unatakana kuwa na selection labda nani players 26.
Naam.
Wanatoka vilabu vile vile ambavyo washikadau ndo wenye hizo vilabu. Kwa hiyo ndo wao ndo watakaochezea Harambee Stars, hao ndo watakaofanya. So hatuwezi kuona umuhimu wa hizo talanta nini.
Naam.
Basi kama Harambee Stars imekuwa ni ngumu kupata ama hizi timu nyingine, tuwatafutie platform nje.
Naam.
Waende Katari vijana wakacheze mpira, wakirudi watakuwa vijana wengine tofauti.
Naam.
Kwa hiyo nafikiri kwamba tutakuwa tumesema kwamba sisi makochi ambao tuko mashinani tutakuwa pia imetumake proud kuona kwamba yule kijana ambaye nimemsaidia pale mashinani leo Namsoma kwa gazeti, leo namuona kwa runinga.
Naam.
Na vile vile kama nilivyosema kwamba AFCON inapoendelea unapata kwamba yako mataifa sio makubwa hivyo, hayajaendelea hivyo, lakini unapata timu nzima wote wanachezea ng'ambo, unaona.
Naam.
So wakati tunapoona kwenye AFCON, wewe fikiria kwamba wale vijana ambao wako mashinani, wale watoto ambao wako shuleni wanaona nini? Kila mmoja atasema nataka mimi nicheze mpira vizuri niende La Liga, nicheze mpira vizuri niende EPL, nicheze mpira vizuri niende Serie A ama Bundesliga ama wapi.
Naam.
Kwa hiyo hivyo ndio vile itakafanyika, lakini kama hatuwaoni vijana tunaficha kaita, hakutakuwa na mwelekeo, kwa sababu tutakuwa tunamwangalia nani?
Naam.
Naam.
Mpenzi mtazamaji, basi hizo ni kauli nzito zaidi, kauli za Bwana Lucas ambazo hapa ndani ya kipindi cha Talanta na Sanaa tumedhamiria kuhakikisha kuwa tunajaribu kugusia masuala, tunajaribu kuyazungumza na tumekuwa tukiyazungumza na mabadiliko yamekuwa yakipatikana. Ujumbe wa mwisho ambao tungependa uweze kutupatia, tunatambua wewe ni mkereketo wa masuala ya nyanjani, ya masuala ya soka, pengine kuna ligi yoyote inaendelea na kama ipo iko wapi, ama kuna ligi inafaa kuanza na kama inafaa kuanza inaanza wapi?
Kutakuwa na ligi ambayo itakayokuja uwanja wa Kiweke Tiwi, na itakuwa ni ligi ambayo imeandaliwa na Base Titanium.
Naam, naam. Yes.
Vile vile kutakuwa na ligi kuanzia mwezi wa pili, nafikiri Samba Sport, ligi ya Amani ambayo itakuwa imeshirikisha watoto wa kike na wa kiume kwa sababu ya kusambaza ujumbe wa amani kwa mataifa yanayoongea Kiswahili.
Naam. Yes. Naam.
Vile vile kutakuwa na fainali ambazo zinakuja za gavana mstahiki, tunaita Unity Golden Cup Matuga Edition, ambazo zitakazofanyika katika uwanja wa Kasemeni, watu wamezoea sana Mshale Ground.
Naam. Naam. Yes.
Itakuwa tarehe 11. Kwa hiyo itakuwa ni fainali kati ya Bafana Bafana kutoka Tiwi na Ikra kutoka Ukunda.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tarehe 4 vile vile kutakuwa na fainali ya Mwaigo Cup ambayo itakuwa Kiweke, itakuwa kati ya Jine Simba na Bafana Bafana vile vile.
Naam.
Kwa hiyo nafikiri kwamba bado ligi zipo mtaani.
Kuna kikosi kinaitwa Jini Simba.
Jine Simba.
Okay, unanikumbusha miaka ya zamani. Nikiwa katika runinga moja inaitwa TMTV, niliweza kufanya story fulani, ilikuwa kuna nikaenda mahali wale wenyeji wapo wanapaita Mzimuni, maeneo ya Msambweni, na nikafanya story moja pale, nikaelezewa maswala ambayo zamani na wakati huo pia kulikuwa katika pango fulani, niliingia katika pango hilo, kulikuwa kuna jini ambaye anafahamika kama Jini Simba ambaye alikuwa anatatua matatizo ya watu.
Naam. Labda nafikiria hiyo timu labda wametoa jina lao humo.
Sasa huenda ikawa pia Jini Simba itakuwa inatatua matatizo ambayo sekta ya talanta inakumbana nazo.
Naam.
Yes, pengine Bwana Lucas tupatie neno lako la mwisho tukiweza kumwaga mtazamaji katika kipindi chetu.
Nashukuru sana Mwanza Media kwa kuangazia masuala kama haya, ni jambo kubwa na tunatarajia kwamba mbeleni kupatana zaidi na Mwanza Media kwa sababu mnatusaidia.
Naam. Yes.
Mimi ni coach vile vile, kwa unapata napoangalia kwamba tunaangaziwa mashinani inatutia moyo.
Naam.
Na kama vile kunavyoendelea sasa hivi michuano ya AFCON, sasa hivi tumeenda round of 16. Kwa hiyo tutarajie nini kitakachokuwepo. Jamani, tupende nchi zetu Afrika, tuangalie vile mambo yanavyokuwa. Majirani wetu Tanzania tayari washaondoka, lakini bado na tunaangalia Nigeria bado ipo, Senegal ipo.
Naam. Unasafiri na timu gani?
Nasafiri na Nigeria, nimesema kwamba kuanzia enzi za kina Amokachi, JJ Okocha, Sunday Oliseh, Finidi George, Nwankwo Kanu, Tijani Babangida, Taribo West.
Aha. Naam. Yes. Naam. Mbona umechukua tiketi ya mbali zaidi na kuna tiketi ya maji 255?
Bwana. Ushabiki ni ushabiki tu ndugu yangu.
Naam.
Yeah, kwa hiyo ni mambo ya kawaida.
Okay.
Hawa ni wakwetu, ni wakwetu, ni uzalendo. Lakini kuhusu ushabiki ni kwamba niko Nigeria na tumeanza vibaya, lakini naamini kwamba tunaweza kusurprise kama vile Equatorial Guinea wameanza vizuri, lakini hatujui watafika wapi.
Naam. Naam. Naam.
Mungu ndo anajua.
Okay.
Dakika 90 uwanjani, football is a game of chances.
Naam.
Tutaangalia vile itakavyokuwa na bandi yetu kwamba how excellent is your name Nigeria.
Naam.
Tunajua kwamba mambo yatajipa tu.
Wenyewe wanasema mpira udunda na ukidunda hujui utaanguka wapi. Mpenzi mtazamaji, tunataka kuzama ama kufungasha virago, lakini leo nataka kutoka kwa mtindo wa tofauti zaidi. Natambua kuwa Bwana Lucas mbali na kuwa mkufunzi pia ni mwanamuziki, na nitakuwa nampatia fursa aweze kutupeleka kule DRC Congo ambako kuliweza kumsimamisha mwana Tanzania na kumwambia kuwa Anapaswa kwenda nyumbani akapumzike. Tukimwambia pole jirani, naomba uweze kutupatia lingala kidogo ili tuweze kuzama. Mpenzi mtazamaji, na kuacha na Bwana Lucas aweze kukupatia mziki kidogo. Mimi nafahamika kama Andalla Francis Dennis. Hapa ni Prideinn na hichi ni kipindi cha Talanta na Sanaa. Kwako Bwana Lucas.
Muzina muzina di tata yedi mwana yedi peve santu muzina di tata zambeo ya muzina babota mabazala bakufa balamuka basekwa poa. Anakufa ameanza na kwa jina la Baba la Mwana la Roho Mtakatifu, kwa jina la Mungu Baba.
Naam. Yes.
Alafu akasema watu wanazaliwa, watu wanaishi, watu wanakufa na mambo kama hayo.
Mpenzi mtazamaji, zidi kutazama Talanta Mwanza Media. Shukran.